Niwapongeze sana sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya katika mazingira ambayo yana changamoto zinajionyesha, lakini hiyo haijawavunja moyo. Mmeendelea kuchapa kazi na kulilinda taifa letu na kuendelea kuliletea heshima. Niwahakikishie tu kwamba nitashirikiana na nyinyi.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax amefanya ziara ya kutembelea kamandi ya Jeshi la Anga iliyopo eneo la Changanyikeni jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, gari ya heshima iliyoandaliwa na Kamandi ya Ulinzi wa Anga Beti ya Changanyikeni ipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Waziri. Asante Mheshimiwa Waziri kwa ukaguzi wako. Kwa muda tunapokuahirisha gari ya taifa na salama.
Alipowasili makao makuu ya kamandi hiyo, alipokelewa na mkuu wa kamandi Meja Jenerali Shaabani Mani, ambaye aliongozana na wanadhimu wa kamandi pamoja na wakuu wa vikosi. Mheshimiwa Waziri ametembelea kamandi ya Jeshi la Anga ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake alizozifanya za kutembelea kamandi za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa lengo la kujitambulisha, kujionea utayari kiutendaji, miundo pamoja na changamoto na namna wanavyokabiliana nazo kiutendaji katika kulinda mipaka ya nchi yetu. Mara tu baada ya kuwasili, Mheshimiwa Waziri alitembelea hospitali ya kamandi inayotoa huduma za matibabu kwa maafisa, askari, watumishi wa umma pamoja na wananchi waishio maeneo jirani kwa lengo la kujionea huduma zinazotolewa pamoja na ujenzi unaoendelea hospitalini hapo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hapo ndo mwisho wa orientation ya hospitali yetu. Tunapata wagonjwa wengi. Wanakijiji wote walioko Changanyikeni hapa kote hamna hospitali. Kwa hiyo wote huwa wanategemea hapa. Kwa hiyo tunategemea tukimaliza ukarabati pamoja na kuweka vile vifaa vya msingi tutapata kuwasaidia.
Mheshimiwa Stergomena pia alitembelea baadhi ya zana zinazotumiwa na kamandi katika utekelezaji wa majukumu yake, ambapo alipatiwa maelezo ya kina kuhusu utayari wa kamandi. Baadaye Jenerali Mani alitoa taarifa fupi ya kamandi kwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuhusu dira, dhima, majukumu ya kamandi, upekee wa kamandi, mkao na uwezo, mkao wa kamandi, changamoto pamoja na maoni na mapendekezo. Mara baada ya kupewa taarifa hiyo, Daktari Stergomena Lawrence Tax aliwapongeza mkuu wa kamandi, maafisa na askari kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kulinda taifa letu dhidi ya matishio ya anga. Aidha, alimshukuru mkuu wa kamandi kwa mapokezi mazuri aliyoyapata baada ya kuwasili katika makao makuu ya kamandi.
Niwapongeze sana sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya katika mazingira ambayo yana changamoto zinajionyesha, lakini hiyo haijawavunja moyo. Mmeendelea kuchapa kazi Na kulilinda taifa letu na kuendelea kuliletea heshima. Niwahakikishie tu kwamba nitashirikiana na nyinyi tuweze kusonga mbele na kazi iendelee. Tutakachoweza kukifanikisha kwa haraka tutakwenda, mengine bila shaka yataenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo asanteni sana, tuendelee kuchapa kazi. Tanzania inawategemea nyinyi. Hakuna taifa lolote linaweza kuendelea bila kuwa na wanajeshi. Kwa hiyo tunawathamini, tunawategemea. Kwa hiyo mkiona mambo wakati mwingine yanaenda polepole, si kwamba mmesahaulika. Wakati mwingine ni tu ni taratibu za kiserikali, lakini tutajitahidi kadri inavyowezekana. Asanteni sana. Na leo nimefurahi hapa, nimeona sura zinazofanana na zangu nyingi zaidi. Asubuhi niliona chache, lakini leo nimeona nyingi zaidi, kwa hiyo tuzidi kuziongeza. Asante.
Hii ni ziara ya tatu kufanywa na Mheshimiwa Waziri tangu alipoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Ziara ya kwanza alitembelea makao makuu ya jeshi Msalato Dodoma, na ya pili aliifanya kwa kutembelea makao makuu ya kamandi jeshi la nchi kavu yaliyopo Msangani mkoani Pwani.